Niko na Alwatan hapa mwanangu kinoma yani. Da, sasa ulimi huu.
Chukua chukua mpaka chini saa dede chumvi ya mawe.
Wewe mwanangu umetokelezea leo. Umetokelezea kinyama. Hivi unachomekea kila siku au ni kwa sababu ya leo ya Max Nzengeli?
Nashukuru sana. Sababu ya siku kubwa, siku ambayo wananchi hawakupewa muda mrefu wa taarifa. Unajua promotion ya Max Day ilikuwa kama masaa 30 hivi, siku moja na nusu, siku moja na masaa kadhaa. Lakini wananchi wameitikia, wananchi wameitika na ni jambo rahisi kabisa. Na huu ni mwendelezo. Bila shaka alianzisha hiki, ametuambia kwamba itakuwa mwendelezo.
Na watu Mariam Biriani.
Mariam Biriani. Isaa unanichonganishe, Isaa dunia rafiki yangu. Maisha tu Isaa.
Yako kiufupi pale kwenye angalia baba.
Amechomekea, anaonekana. Na uzuri wa Mariam Biriani, mwili wake sio kama tangawizi kwamba shepu haieleweki eleweki.
Ndio.
Unajua kiuno kiko wapi, kifua kiko wapi, mguu uko wapi. Na Yanga ndio watu ambao wamekamilika, wamenyoka. Unapozungumzia Mariam Biriani amenyoka. Na kurudisha kwenye yule ambaye alitupa idea ya Max Nzengeli, Max Day.
Max
Hii ni siku itaendelezwa. Ipo siku ya Aziz Ki itakuja hapo. Nikikupa nikuibie tu siri, watu watakunja. Aziz Ki anavyokunja watu watakunja kila kitu. Kama unataka kukunja mkono kunja, ukitaka kukunja jinsi kunja, kanzu kunja. Hiyo itakuwa siku ya Aziz Ki na siku nyingine zitaendelea kibao. Ndugu yangu, siku ya Afizi Konkoni hiyo ni miheda tu.
hamu ya kuiona siku ya Konkoni.
Kaka, skudu makudubela tunapiga mapiano.
Tutakuwa
Piga mapiano unayoweza. Siku hizi zitaendelezwa na uzuri wa wananchi wakipewa kitu chao wanakifuata, wanakienzi na wanaishi nacho kwa ukubwa wake, tofauti na klabu nyingine. Nitajie klabu ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ina trend kwenye magazeti, tofauti na Yanga Afrika.
Usinichonganishe.
Ukitaja kuna hela yako pale.
Usinichonganishe.
trend ya watu. Kibegi sikili trend.
Sasa tunazungumzia sasa hivi, huwa mavi ya kale, mavi ya kale hayanuki sadede.
Zungumzia kilichopita.
Hii ni Yanga Afrika. Mpira unachezwa ndani na uwanja na nje ya uwanja watu wanauishi mpira. Huo ndo mpira unavyotakiwa kuwa, unachezwa vizuri uwanjani na nje watu wanauishi mpira.
Moja haijahusishwa na ushindi ule, mmempiga mtu 5 hapo anasema bado hazitoshi.
Gamondi kasema kuna kitu alikuwa na kiseti. Kwa bahati mbaya hakikukubali ndugu yangu Fumo. Kama iko kitu kingekubali, haki ya Mungu, wale KMC wasingecheza mchezo wa marudiano na Yanga Afrika. Kuna mechi mbili mbili katika msimu.
Ndio.
KMC wangecheza mechi ya pili, kuna jina ningekuambia uniite jina lolote lile baya. KMC wasingecheza, basi tu mfumo wa kukubali. Timu haina muunganiko pale. Gamondi amesema timu bado haina muunganiko. Ikiwa na muunganiko itakuwa mtu kala goli 5.
Tukala zile.
Ikiwa na muunganiko itakuwaje Fumo?
Inakuwa si mchezo.
Kaongera wananchi Fumo.